Dr. Mohamed Hamisi, upo kwenye AGM ya Simba Sports Club. Umeridhika kilichofanyika? Mmepitisha bajeti mpya, mmefanya review ya bajeti iliyopita?
Hatujapitisha bana, acha uongo bana. Acha uongo.
Mimi au Si mwenyekiti aliouliza mmeridhia?
Wewe hapo, acha uongo bana. Tumepitisha wapi? Bajeti haijapitishwa, tumesomewa tu na hatukupata nafasi ya kusema ndio au hapana. Hata yote yaliyozungumziwa hapa, ajenda zote tumesomewa tu kama taarifa habari. Hakuna mwanachama hata mmoja aliyeshirikishwa hapa kusema kwamba unakubaliana nalo au unalikataa. Wewe umesikia? Na kuuliza wewe, si ulikuwepo ndani? Umesikia hilo? Kwamba tumepitisha sisi? Wapi? Toa hiyo video, toa hiyo video nikupe 500,000 hapa hapa. Toa hiyo video.
Una maana gani Dr.?
Mkutano umeendeshwa kihuni, kienyeji. Mkutano umeendeshwa kienyeji. Mkutano mkuu hautaki kuwa hivi. Mwenyekiti ametuletea mapendekezo haya haya kupitia kamati ya maboresho nini ya katiba. Unaelewa? Tumesomewa. Nani kaulizwa mmekubali au mnakubaliana nayo au mnapinga? Ameulizwa nani? Mwisho wa siku kafunga mkutano kaondoka. Kafunga mkutano kafanyaje? Haya, huo ni mkutano gani? Leo alichokifanya hapa management hapa wametukosea. Wanapaswa waambiwe mkutano mkuu ni ushirikishwaji wa wanachama wa 100%. Tukubali haya yaliyoletwa au tuyakatae. Tukiyakubali kwa maslahi ya klabu na tukiyakataa yeye kwa maslahi ya klabu, sio kwa sababu ya mtu. Understand me? Lakini kuuliza swali, ni mwanachama gani humu ndani aliulizwa bwana, mnakubaliana haya au mnayakataa? Yupi? Hayupo. Kwa tumesomewa risala. There was no room to argue or to ask or to question. Kila ambacho kiko nafanya kiko addressed kwenye meza kuu. That is, hiyo haiwezi kupaswa kuwa hivyo. Sisi ni watu wazima brother. Tuna akili timamu brother. We understandable. We educated man. Unaelewa? Unapozungumzia annual general meeting inatakiwa ina maana mwenyekiti leo katukosea na meza kuu walipaswa watushirikishe kwa 100% kwamba leo mkutano mkuu ni wa kwenu. Unaelewa? Tumewaletea ajenda zenu, mmeziona ndio. Mnakubaliana nazo? Jibu ni ndio au hapana. Ikiwa ndio, tukubali kwa ajili ya maslahi ya Simba. Ikiwa ni hapana, tuseme hapana kwa maslahi ya nini? Ya Simba.
Kwa hata hii bajeti mpya ambayo imepitishwa hapa, ambayo imesomwa hapa, bajeti ambayo imesomwa hapa unaizungumziaje?
Wewe bajeti gani baba? Hakuna bajeti ambayo tumepitisha sisi.
Imesoma Mo Dewji ametoa bilioni 4 katika bajeti ya msimu.
Tumeona wapo, umeonyeshwa, umesomewa makaratasi. Wewe umesomewa mtu kama mimi. Okay, soma hapa. Soma hapa. Soma hapa hapo. Soma kimoyomoyo. Mimi nakusomea kwa sauti. Wewe soma kimoyomoyo. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 12, majira ya saa 7 mchana. Mama yangu kipenzi amenipatia zawadi ya viatu pamoja na suruali tatu ili niweze kuzitumia kwa ajili ya sikukuu, msimu wa sikukuu ujao. Ni sahihi nilichosema?
Sio sahihi, sio sahihi. Kwa hiyo ina maana bajeti iliyosomwa leo sio sahihi.
Ni bajeti gani? Sisi hatuijui, hatujaipitisha. Kapitisha nani? Nikuuliza swali, kuna mwanachama kaulizwa mmeipitisha bajeti? Aliulizwa nani? Hamna aliyeulizwa. Kwa mfano, nitoe mfano, kuna hela za mengineyo milioni 300. Wewe unajua mengineyo ni nini?
Mengine huwa hayakuwepo, hayapo kwenye ajenda. Mengine ni yale ambayo mnakuja nayo.
Yaani kuna bajeti ya hii ya leo nimesikia bajeti yao wanasema kuna fedha za mengineyo ambazo wametenga milioni mia ngapi? Bajeti ya msimu uliopita walitumia milioni 300. Wewe mengineyo ni nini manake?
Mengine ambayo yatojiri ambayo hayapo kwenye plan.
Yanayojitokeza emergency labda
Mbele.
Kama nini?
Chochote.
Ndio milioni 300.
Lakini Dr. Mo, tumemsikia pale, Mo Dewji ametoa bilioni 4, amechangia mchango wake kwenye Simba na imethibitishwa kwamba ameshatoa. Unazungumzaje nguvu ya Mo Dewji na mlifurahi baada ya kusikia bilioni 4 ya Mo Dewji ameshatoa?
Mo Dewji hajaanza kutoa hela leo. Katoa hela Simba from way back. Man, from way back. Sio leo. Na sisi hatukoshe juu ya hilo. We have no doubt about that. Tunazungumzia general budget ya klabu ya Simba. Ni nani wa kututhibitishia kwamba haya yanazungumzwa ni sahihi? Kwanza hakuna. Selemani Kahumbu ni mwaka wa 6 anakuja kutusomea makaratasi aliyoandika yeye na watu wake. Hakuna financial audited statement company ambayo ni kampuni Rasmi iliyotambulika kisheria ya uhasibu, iwe ya kiserikali au sio ya kiserikali.
Lakini ameweka pale wazi.
Understand me.
Wamesema mtu wa auditor amejiuzuru.
Listen to Yuko wapi?
Auditor amejiuzuru.
Mimi sijawahi kumwona mwaka wa sita anahudhuria mkutano mkuu. Hakuna kampuni ya audit ambayo inakuja kuaudit haya mapato matumizi. Wewe utaaminije ni kweli?